Baraka zinaambatana na ukoo, laana zinaambatana na ukoo, umaskini unaambatana na ukoo. Nikukaribishe tena katika YouTube channel yangu, naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe. Ninaamini nina Mungu ndani yangu, ninaamini kwamba ninazo nguvu ambazo zinasababisha mitetemo na vitu vitokee. Nashukuru sana wale ambao mnanipigia. Napokea message nyingi sana kwenye WhatsApp kwamba mnapata mafanikio, hasa hizi zile video za mkojo, mnapata mafanikio sana sana. Video ya mkojo kweli inakupa mafanikio kwa haraka sana, na nimeitumia mimi binafsi kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ninazijua vizuri sana. Na nirudi katika mada, ni kwamba ukoo fulani, hujawahi kusikia kwamba labda ukoo fulani ni wa matajiri? Na hata kama wewe unatokea katika ukoo wa kimaskini, ukiingia katika huo ukoo na wewe unapokea zile baraka za ukoo za matajiri. Hujawahi kusikia kwamba ukoo fulani huwa hawaolewi au hawaoi, na wewe ukiingia katika ule ukoo lazima ndoa yako itavunjika? Umewahi kusikia kwamba ukoo fulani ni wa watu maskini, na wewe hata kama ulikuwa na mafanikio, ukiingia katika ule ukoo tayari unapokea zile laana za umaskini. Kwa hiyo sasa nitakufundisha jinsi ya kujiondoa katika vifungo hivyo vya ukoo wa kimaskini, ukoo wenye laana. Unakuta mna laana labda ya kutokuzaa, mna laana ya kutokuolewa, na kuna koo zingine za matajiri tu. Kama wewe ni mtu maskini, ukiingia katika ukoo wa matajiri au ukakaa karibu na mtu wa ule ukoo wa matajiri, lazima nao utajirike, kwa sababu utapokea baraka za ule ukoo. Na mara nyingi unapoona umehangaika sana na maisha, umehangaika ukiwa kijana, umeenda migodini, umeenda nje ya nchi, pengine umejaribu kila aina ya biashara. Wengine wananiambia kwamba mtu aliuza shamba, labda shamba la urithi, ajaribu kufanya biashara fulani lakini imeshindikana. Jaribu kuangalia ukoo wako nyuma ulikuwaje? Kulikuwa kuna matajiri? Kulikuwa kuna watu waliofanikiwa? Kanuni ya mafanikio, ukitaka kufanikiwa kaa karibu na aliyefanikiwa. Ndio kanuni ya mafanikio. Sio wewe una mafanikio makubwa unaenda kuoa katika ukoo au kuolewa katika ukoo wa watu ambao hawana mafanikio, lazima zile laana zitakuvaa. Sasa unachotakiwa kufanya ni kinyume chake. Kama wewe unatoka kwenye ukoo wenye laana, labda hauna mafanikio, ni ukoo wa kimaskini, basi jaribu kutafuta mwanamke au mwanaume ambaye anatoka katika familia au ukoo wenye baraka. Zile baraka na wewe utazichota, utakuwa sehemu ya zile baraka. Sasa kama unatokea katika familia yenye laana, laana za umaskini, laana za mikosi, laana za kutokufanikiwa, laana za kutokuolewa na kuoa, yani kila kitu ni vurugu vurugu, unatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Hiyo kwangu sio tatizo. Leo nitakuelekeza jinsi ya kufanya na kujiondoa katika vifungo vya laana. Utachukua mkojo wako wa asubuhi. Napenda sana kusisitiza mkojo kwa sababu video za mkojo zinafanya kazi haraka sana. Zinafanya kazi haraka sana. Utachukua mkojo wako wa asubuhi kiasi cha kikombe kimoja. Leo sitakuwa na kitu cha kujaribisha kwa sababu niko nje ya Mwanza, kwa hiyo nitaongea kwa maneno tu. Kiasi cha kikombe kimoja. Utachukua ndimu, sio limao, ndimu. Utakamlia kwenye ule mkojo kikombe kimoja. Utachukua maji ya asili. Ukiangalia video za nyuma nimeshafundisha maji ya asili. Maji ya asili ni aidha maji ya baharini, maji ya kisima cha chemichemi yanayotoka yenyewe chini, au maji ya mvua. Maji ya asili utachanganya kwenye huo mkojo kikombe kimoja. Kwa hiyo utachukua mkojo wa alfajiri saa 10 au saa 11, fanya saa 10 kikombe kimoja, maji ya asili kikombe kimoja, ndimu moja, ndimu fanya mbili. Halafu na kitu gani kingine? Oh, naona nimesahau. Kitunguu saumu. Kitunguu saumu utachukua kama punje 10, utamenya, utatwanga, utachanganya kwenye huo mkojo. Kwa hiyo ujumla utakuwa umechanganya mkojo, kitunguu saumu, mkojo wa alfajiri kumbuka, kitunguu saumu, ndimu 2 na maji ya asili, vitu vinne hivyo. Utachanganya pamoja kwenye kontena, halafu utafunga ikae mle kwa masaa 24. Yaani ukiweka alfajiri saa 10 mpaka kesho yake tena saa 10 ndio itafaa kutumika. Sasa baada ya hapo, kabla hujaitumia, utaenda kuoga mwili wako vizuri, oga maji ya kawaida. Ukishamaliza kuoga, chukua udi. Udi mzuri ni ule wa Flora, hauna maperfume perfume, unakuwa ni ule udi original. Baada ya kumaliza kuoga ya asubuhi, jifukize mwili wako wote na ule udi. Udi wako una tabia ya kuleta harufu fulani nzuri, unaburudisha sana. Huku unatamka sasa, una manifest, naondoa mikosi yote, laana za ukoo wangu wote kwa kutumia udi. Ukikosa udi, chukua ubani. Ubani ule wa kanisani. Ubani ni ubani. Ubani wa kanisani mara nyingi huwa ni ule ubani msafi. Kwa hiyo ukikosa udi, tumia ubani. Jifukize mwili wako wote ukiwa uchi kama ulivyozaliwa, peke yako chumbani, mtu yote asione. Jifukize, naondoa malaana mamikosi yote ya katika ukoo wangu, laana za kutokufanikiwa, kila anachofanya akifanikiwi, laana pengine labda babu yako alikuwa ni maskini, akaja babako na mamako nao wametoka katika koo za kimaskini, halafu na nyewe, kwa sababu kumbuka laana inaenda mpaka kizazi cha 4, baraka pia inaenda mpaka kizazi cha 4. Kwa baada ya kumaliza kujifukiza pale, kumbuka pale tumetunza mkojo wetu masaa 24. Mkojo wenye vitu vinne nimekuambia: kitunguu saumu, ndimu, kitunguu saumu, nimesema kitunguu saumu, ndimu, mdarasini wa unga pamoja na maji ya asili. Basi baada ya kumaliza kuoga na kujifukiza ule udi, utachukua huo mkojo utautikisa vizuri. Kumbuka uko kwenye kontena na Mungu tunza masaa 24. Utasema kwa nguvu ya mkojo wangu, kwa nguvu ya tumbo langu. Kumbuka tumbo liko kama ardhi, huwa linaumba. Ukitaka kujua tumbo linaumbaje, waulize wanawake. Inaingia mbegu tu pale, inapandwa na mwanaume, alafu baadaye tumbo linachipusha mtoto mwingine. Hiyo ni mbegu. Kwa hiyo huo ni uumbaji. Kwa hiyo tumbo ni sawa na ardhi. Kwa hiyo lina miujiza mikubwa sana. Ewe mkojo wangu uliotoka katika tumbo langu, ewe maji ya asili uliotoka katika tumbo la ardhi. Kumbuka umechanganya mle maji ya asili, mdalasini wa unga pamoja na ndimu, vitu kama hivyo. Utatikisa ile mkojo vizuri, halafu jipake mwili mzima kama unavyojipaka mafuta, kuanzia kichwani, mwili wote. Unasema naondoa mikosi yote, malaana ya ukoo wangu kutoka kizazi cha 4, laana za umaskini, laana za kutokuolewa, laana za kutoishi na mke, laana za kila aina. Utaondoa zile laana. Baada ya kuwa umeondoa zile laana, utajipaka siku ya kwanza, utajipaka siku ya pili na utajipaka siku ya tatu. Siku ya tatu mpaka ya 7. Baada ya siku 7 ile mikosi yote, laana za ukoo wako zitakuwa zimeondoka. Sasa unaweza ukaenda popote duniani kutafuta kazi, kwenye machimbo, nje ya nchi. Kama naonaga vijana wengi wanaenda South Africa, wanaenda Ulaya, wanaenda wapi, baada ya kuwa umeondoa ile laana ya ukoo. Lakini kama utaendelea kuwa na laana, hata uende wapi, hata uende nchi gani, hata uende kwa waganga, hata uende kuombewa, ile laana haiwezi kutoka, kwa sababu iko ndani ya damu, damu ya asili kutoka kwa babu yako, kizazi cha 4 nyuma. Basi naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini imani na mitetemo, imani kubwa iliyoko ndani yangu. Hiyo ndiyo njia ya kujiondoa katika mikosi, katika nuksi. Na wakati mwingine ukitaka kufanikiwa haraka, kaa karibu na aliyefanikiwa. Unataka kuwa juu kama tai, halafu una mabawa ya kuku. Hapana, kaa na tai ili uruke nao, wakufundishe jinsi ya kuruka juu, jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kupambana. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4, ninatibu uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee kwa muda wa wiki 4, ninatibu ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri hivi ni vinyama vinavyoweza kuzunguka njia ya haja kubwa. Ninazo dawa za kushusha presha, ninazo dawa za moyo mpana, ninazo dawa za kushusha sukari, ninazo dawa za meno, macho, pumu, athma, mifupa, magoti. Ninazo dawa za kusafisha ini, figo na kansa ya hatua kwanza na ya pili. Na Dozi zetu mara nyingi ni dozi ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili, unapona, unarudi katika hali yako ya kawaida. Na nikukumbusha tu kwamba huwa tunasoma dua za novena. Kwa mfano safari nimeanza dua ya novena siku ya Jumapili, ndio maana nimeona kidogo nilipause kwenye video. Nilianza siku ya Ijumaa na nitaendelea mbele zaidi kwa siku 40, siku 9 mpaka 40. Kwa sababu naona watu kidogo wananitafuta, wananipigia simu, na hata hapa ninavyoongea niko mkoani Kagera, Bukoba, nimeitwa na mtu kwa ajili ya dua hizi za novena, na wale ambao tayari tunashirikiana basi nina majina yenu na kila kitu na picha zenu, naendelea kusoma dua za novena. Dua za novena zinafungua milango ya baraka kwa haraka zaidi. Na napatikana kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe ambaye uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Usisahau kulike, kusubscribe na comment. Nitumie message kwa WhatsApp, nipeni shuhuda zenu. Nitapendeza pia ukifanya kwenye comment ya YouTube pale. Asante kwa kunitazama. Karibu sana.